Mara nyingine napenda kuwapa taarifa ya mwendelezo wa kazi ya kuzuia vitendo vya kihalifu hasa vinavyohusiana na makosa ya kimtandao ambayo yamekuwa yakifanywa mara kadhaa na baadhi ya watu licha ya elimu kubwa kutolewa kwamba kufanya wanachokifanya ni makosa kwa mujibu wa sheria za nchi. Jeshi hili la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na kikosi maalum cha kuzuia na kupambana na matumizi na hasa haya ya makosa ya kimtandao kimewakamata Claudian Makaranga, huyu ni mtu mwenye umri wa miaka 22, mkazi wa Kawe Kinondoni, lakini pia kimemkamata Mchina mmoja ambaye amefahamika kwa jina la Hongliang Yang mwenye umri wa miaka 35, huyu ni mkazi wa Kigamboni. Hawa wanatuhumiwa kufanya makosa ya kuingiza vifaa vya mawasiliano ya internet nchini bila kufuata utaratibu wa kisheria vyenye jina la Starlink Kid Device. Na watu hawa wamekuwa wakiviingiza vifaa hivi na baadhi ya vifaa hivi tayari imebainika wamekwisha viuza na vikaanza kutoa huduma za internet nchini kwa njia ya mtandao wa kijamii uliofahamika, mtandao wa kijamii wa Instagram kwenye akaunti ya jina la Starlink. Kitendo walichokifanya watu hawa ni makosa kwa sababu hawakufuata sheria, na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania imefuatilia kwa karibu na watawajibishwa kwa mujibu wa sheria na muda wowote watafikishwa mahakamani. Baadhi ya vifaa hivi ambavyo vimekamatwa na jeshi la polisi kwa kushirikiana na timu hii maalum ni pamoja na Starline Dish 12, lakini ni Starlink Router 12. Haya ni makosa kwa mujibu wa sheria ambazo Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania inafuatilia, na lazima mtu akitaka kufanya biashara ya vifaa hivyo vya mawasiliano afuate sheria za mamlaka ya mawasiliano nchini. Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam inatoa wito kwa wananchi kuwa makini pia na matumizi ya vifaa vya namna hiyo, ikiwemo wale wanaovinunua kwenye vyombo au ofisi ambazo hazina mamlaka ya kufanya hivyo na zimekiuka sheria. Katika ufuatiliaji huo, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam imefanikiwa pia kuwakamata watu wafuatao, akiwemo Wilfred Wenandumi, huyu ana umri wa miaka 44, ni mkazi wa Tungi, Morogoro. Amekamatwa pia Abdurahim Mwakibinga, huyu ana umri wa miaka 30, ni mkazi wa Mwandege, Morogoro. Hawa wanatuhumiwa kutumia majina ya viongozi mbalimbali wa nchi kutapeli watu kwa kujifanya wanaomba michango mbalimbali ikiwemo michango ya harusi, michango ya misiba na wakati mwingine matibabu kwa watu wanaoonekana ni wanyonge. Watu hawa wamekuwa wakitumia zaidi majina ya viongozi wafuatao ili kufanya utapeli. Majina yaliyotumika mara kadhaa ni pamoja na jina la Dr. Stergomena Tax, Mheshimiwa Innocent Bashungwa, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, Mheshimiwa Injinia Hamad Masauni na Katibu Mkuu wa zamani wa CCM ndugu Daniel Chongolo. Watuhumiwa hawa Wilfred Mwanandumi pamoja na Abdurahim Mwakibinga kwa utapeli na udanganyifu wanaofanya wa kutumia majina ya viongozi watashughulikiwa vikali kwa mujibu wa sheria na watafikishwa mahakamani haraka Iwezekanavyo. Katika mtiririko huo amekamatwa pia mtu aliyefahamika kwa jina la Salum Kingu mwenye umri wa miaka 25, huyu ni mkazi wa Mbalizi Mbeya. Amekamatwa pamoja na mtu aliyefahamika kwa jina la Loveness Silonga mwenye umri wa miaka 24, huyu ni mkazi pia wa Mbalizi, kwa tuhuma za kutumia account ya mtandao wa kijamii kwenye Facebook ambao ulisomeka kwa jina la Kopa Faster Tulia Trust Foundation. Watu hawa wamekuwa wakijipatia pesa kwa njia ya udanganyifu kutoka kwa watu mbalimbali kwa kudai kuwa wanatoa mikopo kwa masharti nafuu na ya haraka, lakini wanatumia namba ya simu namba 0749 70 44 45 kujipatia pesa kwa kutumia hii akaunti ya Kopa Faster Tulia Trust Foundation. Watu wengi wamechukuliwa pesa zao kwa udanganyifu na hakuna mikopo yoyote wanayoipata. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea kufanya ufuatiliaji mkali wa watu wanaotumia mitandao vibaya kwa kutenda makosa, na halitavumilia na halitamwacha hata mmoja. Kila anayejihusisha na makosa haya ya kimtandao atakamatwa na atashughulikiwa vikali kwa mujibu wa sheria za nchi. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea kutoa wito wananchi kuwa makini sana na simu mbalimbali zenye maelezo marefu, mazuri au mabaya, ya huzuni au ya furaha, na kabla ya kujiingiza kwenye masuala yanayohusiana na pesa, watulie, watafakari na ikibidi waulize kwa wenzao pembeni ili kukwepa kuwa kwenye mtego wa kuweza.